Shukran kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet, na sasa nimepitia magazeti nikiangalia kurasa za mbele na kurasa za nyuma, habari ambazo zimepewa uzito. Nalo gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Nipashe, Habari Leo, gazeti la Mwananchi na gazeti la Mwanaspoti ambalo huandika habari za kimichezo, bila kusahau gazeti la Champion. Ndio magazeti ambayo yamenifikia hapa studio, na nitakupitisha kwa muhtasari tu yale ambayo yamepewa uzito katika kurasa za mbele. Tuanze na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wanasema zengwe laibuka CCM, JPM anyoshewa kidole Polepole awa mbogo, limeandika gazeti la Tanzania Daima. Habari hii ikiendelea kwa kina katika ukurasa wake wa 4 kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimeanza kunyemelewa na migogoro baada ya baadhi ya makada wake wazito kuhoji sababu za kutokuwa na kamati kuu CC hadi sasa. Wakati makada hao wakihoji sababu za kutokuwa na CC, katibu wa itikadi na uenezi CCM Taifa Humphrey Polepole amekuja juu na kuwataka wanaohoji wasome katiba mpya ya chama chao iliyofanyiwa marekebisho makubwa Disemba mwaka jana wakati wa mkutano mkuu mjini Dodoma. Endelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, utapata kwa kina hayo yanayoelezwa. Tani 70 ya sukari yaagizwa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 5. Habari nyingine inasema mtu na mpenziwe wang'atwa na fisi kichakani. Haya, habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Wananchi washtukia nyama Kibudu. Hii ni habari iliyotokea Tegeta hapa Dar es Salaam, tumeona pia katika taarifa yetu habari. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 3. Msukuma ataka wizara ya maji wapewe wanawake. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Tanzania Daima. Operesheni Sangara kuja kivingine. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Tanzania Daima. Na wanafunzi 99 Singida wasomea chini ya mti. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Tanzania Daima. Hivi ni vidokezo katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa nyuma, Yanga yaendelea kuangusha 3-3. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Tanzania Daima. Ngorongoro Heroes kibarua kizito Mali. Na Simba Sports Club kutua bungeni leo. Habari kamili katika ukurasa wa 20 utapata kwa kina. Babu Seya Papii Kocha waachwa njia panda. Nini kimetokea? Ukurasa wa 21 kuna habari hiyo kwa kina kabisa katika gazeti la Tanzania Daima Jumatatu ya leo. Gazeti la Nipashe limeandika mzigo fao la kujitoa waanikwa. Haya, habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa 2, na habari hii inakuja katika kipindi ambacho serikali imeunganisha mifuko ya hifadhi ya jamii, na bila shaka utapata kwa kina zaidi fao la kujitoa ambalo limekuwa likipigiwa kelele, sasa mbadala wake ni nini? Katika picha anaonekana mwanaume jamii ya Kimasai akiwa na mtoto kwenye foleni ya kwenda kumuona daktari kwenye kituo cha afya Nduruma katika halmashauri ya Arusha vijijini wilayani ya Arumeru mwishoni mwa wiki. Pengine hii si kawaida, ndio maana amepewa nafasi mwanaume huyo. Na katika picha pia anaonekana dereva wa daradara akivua sare katika kituo cha Buguruni Dar es Salaam baada ya kushuka gari. Haya, pongezi mabadiliko mtazamo serikalini. Habari kamili katika ukurasa wa 4 utaipata kwa kina katika gazeti la Nipashe. Na benki ya shusha riba ya mikopo yaongeza mwaka muda wa marejesho. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. ACT ya hofu nchi bila uongozi. Habari kamili katika ukurasa wa 5 utapata kwa kina. Katika ukurasa wa nyuma, kubwa lilopewa uzito ni Simba Sports Club anasema moto huu tutauzimia Songea. Sherehe za ubingwa zaanzia Dodoma, ikitinga mjengoni leo. Habari kamili utapata katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Nipashe. Yanga sikio la kufa limeandika pia gazeti la Nipashe katika ukurasa huu wa nyuma. Asante sana gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naam, tuende katika gazeti la Habari Leo. Kubwa lilopewa uzito katika gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo ni serikali yaagiza nje tani 70,000 za sukari. Naam, ndio habari kubwa iliyopewa uzito. Na vijana kupikwa katika funga na kufungwa sehemu, kupikwa kielimu wakidhi soko la ajira. Habari hii ipo katika ukurasa huu wa mbele na ikiendelea katika ukurasa wa pili. Na katika picha inaonekana wananchi wa mkoa Mjini Magharibi Unguja wakishiriki katika bonanza la kuchangia damu lililofanyika katika uwanja wa Mnara wa kumbukumbu ya mapinduzi ya Michenzani, zoezi lililoandaliwa na kituo cha Damu Salama Zanzibar. Hii ndio picha inayoonekana katika ukurasa mbele wa gazeti la Habari Leo. Tanzania yakamilisha 80% maandalizi ya bomba la mafuta. Habari kamili katika ukurasa wa pili utaipata kwa kina. Na fisi aua Igunga, ajeruhi mwingine, hali yake ni mbaya. Habari kamili katika ukurasa wa 3 utaipata kwa kina. Naam, tuende katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo. Yanga mwaka wa tabu. Haya, Ngorongoro Heroes bado ina nafasi. EPL yamalizika. Imemalizika vipi? Yote utayapata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo imeandika. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa kwanza umepambwa na picha ndogo ndogo zikionyesha matukio tofauti tofauti katika tuzo za EGET, ikionyesha baadhi ya wafanyakazi wa kampuni hii ya Mwananchi Communication wakipata tuzo tofauti tofauti katika tuzo za umahiri wa uandishi wa habari. Ndio kubwa iliyopewa uzito hapa katika picha. Na kubwa lakini habari iliyopewa uzito hapa katika ukurasa wa kwanza ni Dr. Slaa ajitosa sakata la shilingi trilioni 1.5 na asema hakutoonekana fedha hizo ni matokeo ya kanuni na mfumo uliopo katika bunge unaoruhusu wabunge kupitisha bajeti hewa. Habari kamili katika ukurasa wa 4 utaipata kwa kina. CRDB yashusha riba ikitangazwa benki bora Afrika Mashariki. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Bwana na bi harusi watia fora katika harusi ya aina yake. Inaonekana bi harusi akimbeba bwanake ambaye ni mbirikimo mfupi, akimbeba kama mtoto hivi namna hii. Katika picha anaonekana, anasema katika umetia fora hawa. Katika ukurasa wa 3 utaipata kwa kina habari hii iliyopewa uzito hapa kidokezwa katika ukurasa wake wa kwanza. Naam, tuende katika ukurasa wa nyuma, lakini hapa mbele kuna habari inasema CCM Chadema za vuruga uchaguzi Daruso, yani za vuruga katika funga na fungua semi. Naam, katika ukurasa wa nyuma, Yanga mwaka wa maumivu. Habari hii imepewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Sababu Ngorongoro kufungwa na Mali ni hizo hapo, zimeelezwa pia katika ukurasa wa 40 gazeti la Mwananchi. Ni hayo kwa ufupi. Nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nami. Katika magazeti ya michezo, Mwanaspoti limeandika hii Simba kila dakika 41 inakupiga. Haya, habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Na Zahera mjanja kinoma, ainasa kiutamu Ryan Mtibwa yatibua dili, Ngorongoro yapoteza. Hayo utapata kwa kina katika gazeti la Mwanaspoti. Na balaa kumbe Kapombe kapania. Amepania nini? Utapata kwa kina katika gazeti hili. Katika ukurasa wa nyuma, Fantastic Four Liverpool. For Liverpool. Chelsea point hazitoshi. Haya, habari hii ipo kwa kina katika gazeti la Mwanaspoti. Champion waandika mamia wazuia msafara wa Simba. Msafara wa Simba ulikuwa unaenda wapi? Bila shaka Dodoma. Haya, Kichuya amwagiwa minoti. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa juu na wa ndani wa gazeti la Champion, ikionyesha matukio tofauti tofauti ambapo gari la timu ya Simba lilipozuiwa na mashabiki. Walisimamisha basi la wachezaji, wawapa mbuzi. Hehe. Mabosi wavamia mazoezi Yanga.
Wawamwagia fedha wachezaji, ni habari pia katika ukurasa wa kwanza, ikiendelea katika ukurasa ndani. Boko avunja rekodi ya miaka 15 Bongo. Chelsea yakosa top 4. Man City yafikisha point 100. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa kwanza, ikiendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Salah noma sana, amaliza msimu na tuzo 34. Huyo ni Mo Salah. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Champion, ndio iliyopewa uzito hapa kuhusiana na tuzo hizo 34 za Mo Salah. Ni hayo kwa ufupi katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Nimekuwa nalo gazeti la Champion, gazeti la Sports ambalo la Mwanaspoti ambalo huandika habari za kimichezo, lakini pia nimekuwa na magazeti ya Habari Leo, Nipashe, Mwananchi na gazeti la Tanzania Daima ambayo huandika habari za kisiasa, kijamii na kiuchumi, lakini pia kurasa zake za nyuma zikiendelea kuandika habari za kimichezo. Nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegeya. Tunakwenda mapumziko mafupi.